Tunazo operation za bodaboda ambazo zinaendelea. Operation za bodaboda hasa mishikaki na kutotii sheria za usalama barabarani ikiwemo kutovaa helmet. Kwa mwezi huu wa Septemba jumla ya bodaboda 474 zimekamatwa kwa makosa mbalimbali. Lakini naomba nitoe wito, operation hii ndio kwanza imeanza rasmi. Hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 23 tumekamata pikipiki 400 ambazo zimepewa faini ya makosa mbalimbali. Lakini kuanzia leo ni operation rasmi ya bodaboda. Tusilaumiane wananchi wa Tabora. Wewe ukipanda mishikaki, wewe pamoja na dereva wako mtakuwa na hatia na hatua mbalimbali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya atakayepanda mshikaki na atakayepandisha mshikaki, lakini pia asiyevaa helmet. Kwa hiyo sasa hivi tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri, najua kelele zitafuata, mimi naangalia usalama wa raia. Kwa hiyo ukamataji wa hali ya juu, nitavalisha askari kiraia, nitatumia mbinu zote niweze kumaliza au kupunguza hili tatizo la bodaboda kutotii sheria za usalama barabarani. Kwa taarifa tu, tumefanya mafunzo sio tu kwa mgambo, askari wote, kwa sababu askari ndio uwaga tunaonaga sisi kama tuko juu ya sheria, hasa kwenye swala la usalama barabarani. Kwa hiyo tumeenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vyote na kutoa elimu ili hii operesheni hii mtu asije kalalamika mimi askari nimefanya hivi, lakini kwenye operesheni hii mgambo hawatatumika moja kwa moja kufanya operesheni hii. Lakini mbali na hiyo, tuna operesheni kali ambayo inaanza kesho ya magari mabovu, lakini magari ya serikali yale yanayojidai kuwasha taa. Kila gari la serikali lina haraka, lakini mwisho haraka zao ni ajali za barabarani na wanasababisha ajali barabarani. Kwa hiyo mkoa wa Tabora tunaanza rasmi, tunaomba tutoe wito kwa madereva ambao wao wanajifanya ni madereva wa serikali, hawataki kutii sheria, wanawasha taa na kupita maeneo ambayo hayaruhusiwi kisheria kupita mwendokasi, wanapita mwendokasi. Tutawakamata na sheria haina macho na sheria inakata huku na huku. Msafara una utaratibu wake wa taarifa za msafara. Kwa hiyo kila dereva wa serikali yeye anajifanya yuko kwenye msafara anawasha ving'ola. Ndio maana nimesema operation kali imeanza na tutawakamata na hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wale wote ambao wanajifanya wako kwenye msafara wakati hawako kwenye msafara, kwa sababu taratibu za msafara zinajulikana kisheria kwa madereva wote wa serikali na wasio wa serikali. Kwa hiyo niwasihi madereva wa serikali kutii sheria bila shuruti, la sivyo wakiingia kwenye mkono wangu mimi nachukua hatua kali sana za kisheria dhidi yao, ikiwemo na pamoja na kufunga leseni, kwa sababu hali inakokwenda ni mbaya na hii njia mpya hasa ya Itigi na changamoto nyingi za ajali barabarani. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwasihi waganga wa kienyeji ambao wanapiga ramli chonganishi. Tunaendelea na operation mbalimbali za waganga wanaopiga ramli chonganishi na wengi tumewakamata, na operation hii inaendelea. Waache kupiga ramli chonganishi, lakini waende wajisajili. Waganga wengi wa kienyeji Tabora wa dawa za asili hawajajisajili, na mwisho wa siku wanapiga ramli ambazo zinasababisha mauaji. Kwa hiyo operation kali inaendelea na ni wasihi wajisajili kama wanajijua wako kihalali. Mwisho kabisa, naomba jeshi la polisi kupitia hivi vyombo vya habari, naomba kutoa shukrani kwa wananchi wa Tabora. Wananchi wa Tabora na vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya mkuu wa mkoa imekuwa ikitoa sapoti kubwa kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zake unaimarika. Lakini wananchi pia wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa na tumeupunguza uhalifu kwa asilimia kubwa sana. Lakini mwisho kabisa nitoe wito kwamba COVID-19 ipo, uviko 19 upo huo ugonjwa, wananchi wachukue tahadhari, lakini wachanje, kwa sababu mimi kamanda wa polisi na maofisa wangu tumechanja. Kwa hiyo wananchi wa Tabora na wenyewe wachanje. Asanteni sana.